Karibuni tena katika Ganaz Media. Katika siku ya leo tunalizungumzia jambo moja tu, nalo ni suala alilokuja nalo Graeme Souness na kudai kwamba Arsene Wenger sio mtu wa soka. Ni dai la ajabu sana kulizungumza mtu ambaye anapata heshima kubwa katika ulimwengu wa soka kama Graeme Souness, ambaye ni kocha na mchezaji wa zamani wa timu ya Liverpool na vilabu vingine mbalimbali. Ni ajabu ambapo kila nikifikiria nashindwa kuelewa kwa nini Souness aliamua kuzungumza yale aliyoyazungumza. Lakini kabla hatukuingia kwenye mada hiyo, tafadhali sana subscribe kama bado hujafanya hivyo ili uweze kuzipata video zetu kwa urahisi zaidi. Jina langu ni Mani Mohammed. Tafadhali sana kuwa pamoja na sisi mpaka mwisho tukilizungumzia swala la Graeme Souness. Sasa tuingie kwenye ile taarifa ambayo imezagaa mitandaoni na kuzungumzwa na watu wadau mbalimbali katika soka, ambapo kocha au meneja wa zamani wa Liverpool ambaye pia alikuwa ni mchezaji wa zamani wa timu hiyo na klabu nyingine vile vile, Graeme Souness ametoa madai kwamba Arsene Wenger, akizungumza kwenye kipindi cha 3 Up Front kinachoandaliwa na Simon Jordan, ametoa madai kwamba Arsene Wenger sio mtu wa soka. Katika madai hayo ya ajabu sana, Graeme Souness alitoa kwanza sababu mbili za msingi za madai hayo. Kwanza alisema kwamba mafanikio ya Arsene Wenger yanatokana na ukweli kwamba alirithi backline, alisema back five, lakini ukweli ulikuwa ni back four. Alisema back five ambayo ilikuwa nzuri mno. Hapa anazungumzia wachezaji kama vile Nigel Winterburn, Steve Bould ambaye baadaye alikuja kuwa Martin Keown, hawa ni ma center back, pamoja na Tony Adams pia ni center back, na beki wa kulia alikuwa ni Lee Dixon. Kwa hiyo hiyo ndio defense ambayo anaizungumzia Graeme Souness kwamba Wenger alirithi. Kwa hiyo haoni kwamba ushindi au mafanikio aliyoyapata, makombe aliyoshinda Arsene Wenger yanatokana na uhodari mkubwa, bali alikuwa ni mtu mwenye bahati, amezungumza vile vile. Na sababu ya pili ya kuielezea kwamba Wenger alikuwa ana bahati, amesema kwamba ametokezea kuiongoza Arsenal katika kipindi ambacho Ufaransa ilikuwa inazalisha wachezaji wengi wazuri. Baadhi ya wachezaji wazuri wa Kifaransa ambao waliichezea Arsenal kipindi cha Wenger ni pamoja na mfalme wa soka katika ligi kuu ya England, Premier League ya England, Thierry Henry, midfield Patrick Vieira, washambuliaji kama vile Sylvain Wiltord na Olivier Giroud, lakini kulikuwa kuna walinzi vile vile kama vile Bakari Sagna, Gael Clichy na midfield kadhaa kama vile Samir Nasri, Mathieu Flamini, Lassana Diarra na wachezaji wengine kama Nicolas Anelka ambaye alichezea misimu michache, Francis Coquelin ambaye alikuwa ni midfield mkabaji huyo au midfield mlinzi. Hao ni baadhi ya wachezaji pamoja na Emmanuel Petit ambaye alikuwa ni mshindi wa kombe la dunia. Hao ni baadhi ya wachezaji wa Kifaransa ambao waliibuka na kuichezea Arsenal katika kipindi cha Arsene Wenger. Na hivyo basi Graeme Souness anasema kwamba kutwaa kwake Premier League 3 pamoja na makombe jumla kama 17 hivi zikiwemo FA Cup 5 au 6 ni bahati tu kwamba amerithi defense nzuri na alikuwa akichukua kutoka Ufaransa wachezaji wazuri na hivyo kufanikiwa kutwaa makombe yale. Ni hoja ya ajabu sana kusema kwamba Wenger sio mtu wa mpira. Wenger anakuwa credited sio tu na kuwa ni kocha bora kuliko wote kuwahi kuifundisha Arsenal mpaka sasa hivi, lakini ni mtu ambaye anazungumzwa amebadilisha mfumo wa soka katika ligi kuu ya England. England walikuwa wanacheza mpira ule wa pasi ndefu, very boring football, kabla ya kuja kwa Wenger. Arsenal ilikuwa ni timu ya kwanza kwenye Premier League kuanza kucheza tikitaka football, ule mchezo wa pasi fupi fupi, na hatimaye Premier League ikabadilika kutokana na Wenger. Sio tu katika masuala ya style of football, Wenger pia anakuwa credited na mabadiliko kama vile nidhamu ya wachezaji katika mchezo. Wenger alikuwa ni kocha au manager wa kwanza kupiga marufuku wachezaji kutumia vilevi wakati wa msimu, kitu ambacho England kilikuwa ni jambo la kawaida kabisa, wachezaji Wakitoka kwenye mechi wanakwenda kulewa. Alibadilisha mfumo wa vyakula, akaweka kwamba nini mchezaji anakula iwe ni sehemu ya klabu kuhakikisha kwamba wanakula vyakula vya kiafya. Walianza kutumia supplements na nutrition wachezaji wa Arsenal, na klabu nyingine zikarithi. Nakumbuka katika interview moja Gary Neville, wakati Arsenal iko kwenye peak kabisa, Neville anakiri kwamba Arsenal ilikuwa na mchezo bora kuliko Manchester United. Kwa hiyo walipokwenda timu ya taifa na kukutana na wachezaji wa Arsenal, walikuwa wakifanya mahojiano na wachezaji wa Arsenal kutaka kujua ni kitu gani wanafanya. Ndipo wakagundua kwamba Arsenal wanatumia supplementation na nutrition na wanakula balanced diet. Hayo yote yameletwa kwenye Premier League na Arsene Wenger. Leo Graeme Souness anakuja anatuambia Wenger si mtu wa soka. Lakini baadaye bila kujijua, Graeme Souness alieleza sababu halisi ya kuto kukubaliana na Wenger au kutompenda Arsene Wenger. Ni wazi alionyesha kiwango fulani cha chuki alipokuwa akilizungumzia swala lile, na alisema kwamba alikuwa hana tabia ambayo ni utamaduni wa makocha katika ligi kuu ya England ya kukaa pamoja na kocha mwenzio kila baada ya mechi au kabla ya mechi na kufanya mazungumzo ya kimpira. Wenger alikuwa hana tabia hiyo. Kwa hiyo anasema kwamba yeye kila baada ya mechi alimfuata Wenger ofisini, lakini Wenger hakumpa nafasi ya kukaa naye wakazungumza. Na inapokuwa kwamba unachezwa St Mary's wakati ana manage Southampton au Anfield wakati ana manage Liverpool, Wenger hakuwa akienda kwenye ofisi ya Graeme Souness. Kwa hiyo hilo jambo linaonekana kwamba lilimkera sana, lakini ieleweke kwamba huo si utamaduni wa Ufaransa. Sasa je, tuangalie Wenger ni mtu wa mpira au sio mtu wa mpira? La kwanza, hakuanza kushinda makombe na Arsenal kama anavyofikiria labda Graeme Souness. Alitwaa ubingwa wa Ufaransa kabla ya kuja Uingereza. Pia alishinda makombe kadhaa akiwa Japan. Japani ni ligi ndogo, lakini Ufaransa ni moja kati ya ligi tano kubwa zinazochukuliwa kuwa ni ligi kubwa katika bara la Ulaya, na akiwa na klabu ya Monaco, sio PSG, Monaco, alitwaa ubingwa wa Ufaransa. Na sasa tuingie kwenye ile hoja yake kwamba amerithi defense iliyokuwa nzuri sana. Goalkeeper alikuwa David Seaman, Nigel Winterburn beki wa kushoto, beki wa kulia Lee Dixon, katikati Steve Bould na Tony Adams au Tony Adams na Martin Keown. Kweli ile ilikuwa ni defense nzuri sana. Lakini baada ya miaka kadhaa defense ya Arsenal ilibadilika chini ya Wenger. Beki wa kulia alikuwa ni Laurent Maya Mkameruni, beki wa kushoto alikuwa ni Muingereza Ashley Cole. Pia tunaingiza ile hoja ya Wafaransa, huku Mkameruni huku Mwingereza. Mabeki wa katikati Kolo Toure ambaye ni Ivory Coast pamoja na center back Mwingereza aliyetokea Tottenham Sol Campbell. Completely different defense. Na goalkeeper alikuwa ni Jens Lehmann. Sasa nini? Na hii ndiyo defense na goalkeeper walioshinda invincible double Premier League na FA Cup bila kufungwa hata mechi moja kwenye mashindano hayo mawili, na hatimaye kuishia na 49 unbeaten run, mechi 49 bila kufungwa, ambayo ni record ya Premier League mpaka leo. Muda wa miaka 120 hakuna timu iliyoweza kufanya jambo hilo. Ni vipi Graeme Souness anakuja leo anatuambia kwamba Arsene Wenger sio mtu wa soka? Tulizungumzie suala la Wafaransa. Wenger hakuwa na mkataba unaosema kwamba yeye peke yake anaruhusiwa kusajili Wafaransa. Hilo la kwanza. Pia nimeonyesha kwamba defense nzima ya Arsenal at one point of time ilikuwa haina Mfaransa. Vile vile Wenger amesajili wachezaji wazuri ambao sio Wafaransa. Mathalan Mbrazil Gilberto Silva ambaye alikuwa ni mmoja kati ya World Cup winners wa Brazil. Nwankwo Kanu aliyetokea Ajax Nigeria. Dennis Bergkamp Mholanzi alitokea Ajax Amsterdam vile vile. Marehemu Jose Antonio Reyes amefariki miaka kadhaa iliyopita. Santiago Cazorla Gonzalez maarufu Santi Cazorla ni Mspanyola. Ashley Cole Mwingereza. Eduardo Dudu da Silva ni Mbrazil mwenye uraia wa Croatia, alikuwa anacheza timu ya taifa ya Croatia. Theo Walcott Mwingereza. Thomas Rosicky, hawa ni quality players. Alexander Hleb ambaye aliondoka Arsenal na kwenda Barcelona, na wachezaji wengi wengi sana.
ambao walikuwa si Wafaransa na si wachezaji aliowarithi. Wenger amemanage Arsenal kwa muda mrefu sana. Kama angekuwa tu anategemea defense aliyoirithi na Wafaransa peke yake, sidhani kama Wenger angefanikiwa kutwaa makombe aliyoyatwaa na kupata mafanikio aliyoyapata na kuigeuza Arsenal kutoka kuwa klabu ndogo sana na kuwa moja kati ya klabu kubwa za Uingereza. Kumbuka, chini ya Wenger, chini ya Arsene Wenger, Arsenal imehama kutoka Highbury, uwanja uliokuwa unachukua watu 36,000, na kujenga moja kati ya uwanja mkubwa na mzuri na wa kisasa ulimwenguni, Emirates Stadium uliokuwa Ashburton Grove, ambao pale pale North London. Kwa hiyo leo Graeme Souness kuja kutuambia eti Wenger hakuwa mtu wa football, nadhani ana ajenda yake binafsi katika kujaribu kulichafua jina la Arsene Wenger, na yeye binafsi anafahamu kwamba ndani ya kauli ile hakuna ukweli. Vile vile kulikuwa kuna wachezaji kadhaa ambao hawakufanikiwa, walisajiliwa kutoka Ufaransa au tuseme maboya, wachezaji kama vile Mathieu Debuchy, Jeremy Aliadiere, Sebastian Squillaci tunawakumbuka bado. Wachezaji kama Gilles Grimandi, ha? Yaya Sanogo, Pascal Cygan ni Wafaransa hawa, lakini walifeli. Kaba Diawara, wote walifeli na walitoka Ufaransa. Kwa hiyo kulikuwa hakuna guarantee kwamba ukienda Ufaransa eti wachezaji wote utakaopata ni quality. Lakini vile vile inahitaji ufundi mkubwa sana kushinda Premier League tatu. Tangu Premier League ianze miaka 32, makocha walioweza kushinda Premier League tatu au zaidi ni Sir Alex Ferguson, Pep Guardiola, Arsene Wenger na Jose Mourinho. Kama kutakuwa kuna mwingine labda nimemsahau, lakini hao ndio nina uhakika nao, wanne tu, miaka zaidi ya 32. Alafu Graeme Souness ambaye yeye hajawahi kushinda Premier League. Amemanage timu kubwa kabisa Liverpool, hakushinda Premier League. Yeye anajiona ni mtu wa soka na Arsene Wenger si mtu wa soka. Souness alikuwa na ajenda ya kujaribu kulichafua jina la Arsene Wenger. Nadhani hatofanikiwa kwa sababu mbali ya mimi binafsi kuna watu wengi wamemjibu, akiwemo Martin Keown ambaye alikuwa ni defender wa Arsenal, Tony Cascarino mchezaji wa zamani wa timu ya Chelsea, na wengine wengi wamepingana naye na kumuelezea mambo mengi tofauti kama ambavyo sisi tumeyaeleza. Kwa hiyo hayo ndiyo tuliyokusudia kuyafikisha siku ya leo. Naitwa Mani Mohammed na kushukuruni sana tena sana tena sana kwa kunisikiliza. Tafadhali endelea kutufuatilia.